Je, unathibitisha kuwa Yesu mwenyewe alisherehekea Christmas?
Yesu hakuweza kusherehekea Christmas kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu tunasoma katika maandiko matakatifu.
Simulizi, mikasa pamoja na filamu utazipata hapa Kanoni The Great Media. Mimi ni Petro Kanoni. Leo tena tupo na mgeni ambaye ni mtumishi wa Mungu, atakuja kutupa habari ambazo zitatupa faida katika maisha yetu. Naam kaka, mambo vipi?
Sawa.
Karibu sana hapa katika studio zetu. Hebu jitambulishe, waambie wasikilizaji wewe unaitwa nani na umetuletea habari gani hapa leo?
Kwa majina yangu naitwa Yosan Rogers Niga. Nimeletea habari kuhusu Christmas.
Ndio. Hebu tuambie umetuletea kuhusu historia nzima ya Christmas na tueleze asili ya Christmas, chanzo chake na kwa nini hasa watu wamepokea kwa ukubwa kiasi hiki.
Kwa ufupi kabisa tunapozungumzia neno Christmas, tafasiri haraka haraka ni kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Hii ilianza na mpaka sasa hivi inaendelea, lakini kikubwa zaidi Christmas, unapoona tunasherehekea Christmas kwa tunasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam. Unaposema kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hii Krismasi inasemekana kuwa imeanza hata kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni kipi hasa chanzo cha hii sherehe ya Christmas?
Kwa ufupi tu kwamba sikukuu ya Krismasi ilianza baada ya kuzaliwa, ndio maana tunasherehekea kwamba ni kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ilianza baada ya kuwa amezaliwa Kristo, lakini zipo sherehe mfano kama Pasaka, hizo ndio zilianza hata kabla ya kuzaliwa kwa Kristo.
Ipi asili ya neno Christmas?
Tunapozungumzia asili ya neno Christmas kwa hali ya kawaida ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini pia Christmas ina historia fupi kidogo ambayo naweza kuielezea kwa namna hii kwamba Christmas inasherekewa tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka, lakini tafasiri ya Christmas kwenye Biblia huwezi kukutana naye.
Naam.
Huwezi kukuta kuna sehemu imeandikwa Christmas au kwamba tarehe 25 tunasherehekea Christmas, huwezi kukutana hiyo, lakini ni utaratibu ambao ulipangwa na watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu, wanamwamini Kristo, ili kwamba tarehe 25 tuweze kusherehekea Christmas. Lakini lengo na kusudi ni kutaka kuadhimisha au kuweza kuadhimisha au kulionyesha na kulitangaza jina la Yesu kwamba yupo Yesu ambaye kupitia yeye ulimwengu mzima umeweza kupata ukombozi na umeweza kupata wokovu.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu. Kuna stories zinasemekana kuwa kulikuwa na waasisi wa hiyo Christmas yenyewe ambapo walikuwa wakisherehekea kabla hata ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hebu unaweza kutufafanulia juu ya hiyo kwamba kulikuwa na ufalme ambao ulikuwa ukisherehekea hiyo sikukuu ya Christmas. Unaijua, unaielezeaje hii kitu?
Labda kwa upande wangu kuna historia ambazo ni za kipagani ambazo zinaweza kuelezewa nje ya kile ambacho ninachokiamini. Ila kwa upande wangu naweza kuelezea kile ninachokiamini kwamba napozungumzia Christmas au mwasisi mkuu wa Christmas ni Kristo, kwa sababu ndio mwasisi mkuu, na ndio maana sisi kama Kristo tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ukijaribu kukutana na watu mbalimbali wamejaribu kutengeneza historia ambazo ni za kipagani kuhusiana na Christmas. Lakini kwa sisi wa Kristo ambao tunamwamini Kristo, tunaamini kwamba Christmas tu ni kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunapozungumzia Kristo tunazungumzia kwamba ni Bwana wa siku.
Na mtumishi wa Mungu, umetuambia kuwa Christmas imeasisiwa na Yesu mwenyewe Kristo. Je, unathibitisha kuwa Yesu mwenyewe alisherehekea Christmas?
Yesu hakuweza kusherehekea Christmas kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu tunasoma katika maandiko matakatifu. Kuna baadhi ya watu ambao walisherehekea Yesu alipozaliwa, ikiwemo ni mama yake Yesu ambao alikuwa ni Mariamu na baba yake Yesu ambaye alikuwa ni Yusufu ambaye alisimama kama mlezi. Hao ndio tunaweza kuona katika maandiko tukisoma kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, tunaona kabisa kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo baada ya kuwa amepokea taarifa kutoka kwa malaika Gabrieli kwamba atazaliwa Kristo, ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa imeleta ushindi na ukombozi katika ulimwengu. Kwa baada ya kuwa imepokelewa taarifa hiyo na ikatekelezeka na Yesu akazaliwa, basi tayari hapo Ilifanyika sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo ambaye alizaliwa kwa namna ya tofauti sana. Labda kama nitapata nafasi pia naweza kuelezea kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa namna gani na ilikuwaje mpaka Yesu akazaliwa.
Ndiyo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunataka tuhusishe kuwa Krismasi na uhusiano wote na happy birthday.
Birthday ni hiyo ni ya kibinadamu ambayo tunaweza kusema, lakini unapozungumzia pia birthday tunaweza kusema ni birthday ya kuzaliwa kwa Yesu pia ni vile, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu na birthday ni lugha tofauti tu. Kiswahili ni kuzaliwa, lakini birthday ni lugha ya Kiingereza.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Sasa hapa kuna uwezekano kuwa kuna kitu ambacho msikilizaji asielewe. Unaposema tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ni tarehe ambazo zinaendana na yeye kuzaliwa, si ndio? Yesu alikufa miaka 2000 iliyopita. Kipindi hicho hapakuwa na kalenda kabisa. Ni nani ambaye aligundua tarehe ya Yesu kuzaliwa na hasa kuanzishwa kwa hiki kitu?
Labda ukisoma historia ya kawaida na ukijaribu kusoma historia za kawaida huwa zinaelezea kwamba siku zilianza kuhesabiwa au miaka ilianza kuhesabiwa tu pale ambapo Yesu Kristo alizaliwa. Kabla ya Yesu kuzaliwa hakuwepo na miaka ya kuhesabiwa. Miaka ilikuwa inahesabiwa kutoka juu kushuka chini, lakini baada ya kuzaliwa kwa Yesu tu ikabadilishwa, miaka ikaanza kuhesabiwa kuanzia 0 mpaka hapa tulipofikia mwaka 2022.
Vizuri sana. Naomba nikuulize swali mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Unaweza kukumbuka ni kipindi gani ambacho Yesu alizaliwa kwa nyakati?
Kwa nyakati za kawaida na kulingana na maandiko hakuna sehemu atakayokutana kwamba Yesu alizaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi. Huwezi kukutana na kitu kama hicho. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 ni namna ya watu ambao walipomjua Mungu walipangilia kwamba ni namna gani ambayo tunaweza kufanya hili jambo la kuzaliwa kwa Yesu kuwa ni sehemu la kihistoria, wakatafuta tarehe ya kuweza kupanga ili sherehe hiyo dunia nzima iweze kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini sio kwamba tunasherehekea siku, bali tunasherehekea tu kwamba Yesu nitangulia kusema kwamba Yesu ni Bwana wa siku. Kwa hiyo tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, hatusherehekei siku. Labda nipende Watanzania waweze kupata kufahamu hilo kwamba hatusherehekei siku, bali tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa maana hiyo unasema mnapokuwa mkisherehekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, hakuna uhusiano na hii tarehe ambayo imewekwa ya tarehe 25. Kwa hiyo ni tarehe ya kubuni.
Hii tarehe ni tarehe ambayo kwa kutokana na Biblia ni tarehe ambayo iliwekwa na watu ambao walimjua Mungu wakatafuta namna gani ya kuweza kufanya kumbukizi la kuzaliwa kwa Yesu wakaiweka, ndio maana tunasherehekea mpaka sasa hivi. Lakini kwa sisi ambao tunamjua Mungu au kwa mtu ambaye anamjua Mungu, siku yoyote ya mwaka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, siku yoyote ni siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Cha kikubwa tu ambacho tukiangalia kwamba kila siku tunatamani watu ambao tumemjua Mungu, Yesu azaliwe ndani mwetu, aendelee kuzaliwa ndani mwetu kila itwapo leo.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu unathibitisha kuwa hii tarehe 25 haina uhusiano kabisa na ukweli wa tarehe aliyozaliwa Yesu Kristo.
Kwa kawaida siwezi kusema moja kwa moja kwamba haina uhusiano, la naweza kusemea kwamba kwa mujibu wa maandiko, mimi hapa nimesema kwa mujibu wa Biblia kwamba kwa mujibu wa Biblia huwezi kukutana na kitu ambacho kimeandikwa kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 kwamba kuna Krismasi, ila kwa utaratibu wa jinsi walivyohesabu wahusika wenyewe ambao sisi tunawaamini kwamba ni waasisi wa kidini, walitathmini na kuona kabisa kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, lakini kwa mujibu wa maandiko huwezi kukutana na tarehe kama hiyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama mtumishi naweza kusema hivyo.
Okay. Unaweza kutukumbusha mtumishi wa Mungu ni kipindi gani ambacho Maria mwana mama wa Yesu alipata ujauzito?
Ukisoma kitabu cha Luka, Luka sura ya kwanza unazungumza kwamba Yesu kulikuwa na historia mbili ambazo zilikuwa zinafuatana. Kuna moja ilikuwa ni historia ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji ambaye alikuja kama mtu ambaye alikuja kutengeneza njia ya Bwana. Inasema kwamba kusoma sema kwamba mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Bwana Mungu kwenda Galilaya na Nazareti kwa maana mwali. Kwa hiyo ni historia ambayo ilianza mwezi wa sita alizaliwa Yohana, lakini baada ya kuzaliwa Yohana basi ndipo akafuata wakati ule ule ndipo Yesu akawa naye amepokea, Mariamu akawa amepokea taarifa ya kuzaliwa kwa Yesu.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa Bikira Maria alipata ujauzito wa Yesu Kristo kipindi cha mwezi wa 6.
Kwa hali ya kawaida labda tungerejea katika maandiko kidogo, ingeweza kutupa picha halisi ambayo kwa mtu yoyote ambaye atatamani kusoma kitabu cha Luka anaweza kusoma kuanza Luka 1, anaweza kupata historia, lakini kwa upande wangu ningesoma kwenye Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa maana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, ulipewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno hayo, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Na hicho kilikuwa ni kipindi cha mwezi wa 6.
Hicho kikiwa ni kipindi cha mwezi wa sita ambao alipokea taarifa hiyo.
Na tunasema kwamba Yesu mimba yake iliingia ni mwezi wa 6, na tunasema sasa hivi alizaliwa mwezi wa 12 tarehe 25. Hauoni hapo kuna uhusiano wa kufeli kufikisha miezi 9?
Labda unajua kwenye
Ukichukua mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12, na binadamu wa kawaida anatakiwa azaliwe miezi 9, ambapo ndipo tunaupata ujauzito uliokuwa kamili. Kwa hivyo unamaanisha kuwa Yesu Kristo alizaliwa akiwa ni njiti?
no, haipo hivyo. Yesu Kristo alizaliwa miezi 9 alikaa tumboni, na kwa mujibu wa Biblia, ndio maana nikaja kurejelea kwa mujibu wa Biblia.
Ndiyo mtumishi, kama unasema alizaliwa ikiwa ni miezi 9, hii inakuwaje kama Maria alipata mwezi wa 6 na leo tunasherehekea siku ya kuzaliwa tarehe 25? Hapa bado kuna utata kidogo, mtumishi wa Mungu. Hebu aweke wazi wasikilizaji ambao wanasikiliza kipindi hiki leo.
Labda kwa mujibu wa kawaida au kwa hali ya kawaida, nipende kuwatoa hofu wa Kristo na kuwaambia kwamba Wakristo wote ambao tunasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hatusherehekee tarehe. Kama ulivyoona kabisa, tukiangalia kujaribu kuhesabu tarehe, hatuwezi kutambua kwamba tarehe walihesabu vipi. Hatusherehekee tarehe kwamba Yesu alizaliwa tarehe mwezi wa 12, kama mtangazaji ulivyosema kwamba tujaribu kupiga hesabu tukakalkulate, tunaona kabisa kwamba kuna miezi fulani ambayo imemisi kufika ile tarehe ambayo Yesu alizaliwa.
Naam. Kwa hiyo unakubaliana na hilo kwamba kuna miezi ina misi, kwa hiyo kuna udanganyifu wa hizi tarehe au waliobuni wali.
Hivyo no, siwezi kusema kwamba kuna udanganyifu wa tarehe, ila kwa watu ambao tayari walipanga hicho kitu, kuna vitu walivitazama ambavyo kwa upande wangu mimi siwezi kuvielezea kwamba alitazama vitu gani mpaka akaonelea kwamba tarehe 25 waifanye kuwa ni Christmas.
Kwa hivyo kuna ukweli wowote kuwa tarehe 25 ni tarehe ya kupangwa na haina ukweli wowote juu ya tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo?
Ya kwa tarehe 25 tunaweza kusema kwamba ni tarehe ambayo walipanga watu, lakini kusudi lake kupanga tarehe 25 haikuwa kusudi la kuwaweka watu kwamba Yesu alizaliwa tarehe hiyo. Ilikuwa ni namna tu ya watu walitengeneza kufanya siku ile kama kumbukizi tu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, sio kwamba ni tarehe ambayo ilitengenezwa maalum kwamba Yesu alizaliwa tarehe hii.
Kwa hivyo haina uhusiano na tarehe halisi ya Yesu kuzaliwa
Kwa upande wa kawaida naweza kukubaliana kwamba haina uhusiano mzuri na Yesu kuzaliwa, ila ni namna tu ambayo iliwekwa ili kwamba watu wote au Wakristo wote watambue kwamba kuna muhimu wa kumruhusu Yesu kila baada ya muda fulani azaliwe ndani mwako. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba sisi kama Wakristo ambao tumemwamini Mungu huwa tuna siku zote kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, siku yote ni siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa sababu huwa kila itwapo leo watu wanazaliwa, Kristo anazaliwa ndani ya maisha ya watu. Ndio maana tunaona kwamba Wakristo tunasema kwamba watu wanaokoka kila siku. Tafadhali kwa maana yake ni kila siku watu Yesu anazaliwa ndani ya maisha ya watu. Ndio maana watu wanazidi kuokoka kila itwapo leo.
leo. Sawa sawa. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Una kitu gani hasa cha kumwambia msikilizaji anayekusikiliza juu ya elimu hii ambayo umetupa leo?
Kwa msikilizaji yote ambaye anaweza kunisikiza hivi ni kwamba tusisherehekee tu Krismasi kama ilivyokuwa desturi kwamba tarehe imewekwa, ila tunapaswa kusherehekea Krismasi kwa namna ya kumruhusu Yesu azaliwe ndani ya maisha yetu. Kwa namna gani? Kwamba kama ulikuwa unaishi maisha fulani ambayo hayampendezi Mungu, ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, basi huu ni wakati sasa kuweza kuruhusu Yesu azaliwe ndani mwako, yaani kuacha matendo yako mabaya na kuamua kukubali Yesu azaliwe ndani mwako, kuamua kubadilisha aina maisha yako. Hata kama ukisema usherehekee namna gani Krismasi, kama hujakubali Yesu azaliwe ndani mwako, utakuwa unafanya kitu tu, unasherehekea kitu ambacho hutaona faida yake. Lakini lazima kila Mtanzania ambaye anasema ni Mkristo na anatamani kusherehekea Krismasi aweze kukubali au kuruhusu huyu Yesu azaliwe ndani mwake. Hiyo ndio tafasiri halisi ya Krismasi, kwamba kuruhusu kila mtu aruhusu Yesu azaliwe ndani ya maisha yake.
Naam, mtumishi wa Mungu, ni njia gani hasa sahihi ya kusherehekea sikukuu hii ya Christmas? Je, ni kwenda bichi, kushinda kanisani au kwenda out club, guest bar na vitu vingine? Sababu tunaona watu wengi wanatumia siku hii ya sikukuu kufanya mambo mengine ambayo sio sahihi kabisa, ukiwa wakishinda bar, kulewa, kufanya starehe zao na kufanya tamaa hasa za ngono.
Labda nipende kuzungumza kwa namna hii kwamba ni jambo ambalo ni linamchukiza Mungu pale ambapo unaweza kusherehekea sikukuu ambayo tunatamani kila mmoja Yesu azaliwe ndani mwao, kusherehekea sikukuu ukiwa bar, kusherehekea sikukuu ukiwa guest, kusherehekea sikukuu ukiwa katika kumbi za starehe. Hilo ni jambo ambalo linamchukiza Mungu. Kwa hiyo namna sahihi tu ya kuweza kusherehekea sikukuu hii ili kwamba maisha yako uweze kuona umuhimu wa hiki ambacho watu walikaa kabuni kwamba tutengeneze namna ya kusherehekea, ni kuweza kusherehekea sherehe hii katika hali ya kunyenyekea na kutafakari ukuu wa Mungu. Ikiwa ni kwenda kanisani, ikiwa ni kukaa na familia na kuzungumza habari za kumtukuza Mungu, basi iwe hivyo. Lakini kusherehekea sherehe hii katika kufanya anasa ambazo zipo kinyume na Mungu ni sawa sawa na unamrudisha Yesu tena msalabani. Kwa ni vizuri namna sahihi ya kuweza kusherehekea sherehe hii ni kutembea au kusherehekea katika namna ya kumtukuza Mungu, ikiwa ni kwenda kanisani, kufanya shughuli za kimungu, kukaa na familia, kujengana katika habari za Mungu. Hii ndio namna sahihi ya kusherehekea sherehe hii. Lakini sherehe hii inaambatana pia na kula na kunywa, lakini vyote vinafanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Okay. Naam, mtumishi wa Mungu, hapa nimeona kuna swali moja tumetumiwa katika mtandao wetu wa kijamii kuwa je, kuna uhusiano gani kati ya Christmas na Mungu jua?
Kwa Mungu jua, hiyo ni taratibu au ni namna fulani ambayo ukisoma historia ni vitu ambavyo vilikuwa vinaelezewa kwamba alikuwepo Mungu jua, lakini Christmas na Mungu jua ni vitu viwili tofauti. Huyo Mungu jua ni sherehe au ni mambo ya kipagani ambayo ilifanywa na wapagani, lakini hii Christmas ambayo tunaizungumzia ni sikukuu ambayo tayari sio ya kipagani, ni kwa ajili ya Mungu.
Kuna msikilizaji hapa anasema kuwa Mungu jua ni chanzo hasa cha hii Christmas yenyewe. Unaizungumziaje hii?
Kwa upande wangu na kwa mujibu wa Biblia, huwa napenda napokuwa nazungumza habari za Mungu, huwa napenda kufuata Biblia. Na labda nikwambie mtangazaji, hayo mambo tunakutana nayo katika maswali ya kawaida, watu wakijaribu kutengeneza picha kwamba kuna Jumapili ni siku Sunday, maana yake ni siku ya kusherehekea Mungu jua na vitu kama hivyo. Hizo ni vitu ambavyo watu wanatengeneza ili kuweza kuingizia watu upagani wasiamwamini Mungu. Lakini ukweli ni kwamba hakuna uhusiano kati ya Mungu jua na Christmas. Ndio maana sisi hatuabudu jua, sisi hatuabudu miungu mingine, bali tumwabudu Mungu. Kwa hiyo ukisema kwamba Mungu jua ina ufanano na Christmas, maana ni sawa unawaaminisha watu kwamba Wakristo hawamwamini Mungu, wanamwabudu Mungu jua. Lakini ukweli ni kwamba sisi kama Wakristo hatumwabudu Mungu jua, bali tunamwabudu Mungu.
Okay.
Kwa hakuna uhusiano wote kati ya Mungu jua na Christmas. Mungu jua ni mambo ya kipagani, lakini haina uhusiano kabisa.
Haina uhusiano kabisa. Na mtumishi wa Mungu, tunashukuru sana kwa kufika katika studio zetu. Sasa kwa sasa hivi unapatikana wapi na neno lako la Mungu hasa linafanyika katika maeneo gani hapa?
Kwa sasa hivi nipo Kinyerezi, lakini Kinyerezi mahali fulani Saranga ndipo napopatikana, na kwa sasa hivi sijaanza kufungua huduma, nipo chini ya watumishi wa Mungu huku niendelee kujifunza mpaka pale Mungu atakaporuhusu nifanye huduma, basi nitaweza kufanya kazi. Na nikianza kufanya kazi najua Watanzania watapata kufahamu kwamba ni wakati sasa ambao mtumishi wa Mungu anafanya kazi na anapatikana sehemu fulani, na nitaweza kuonyesha kwamba ni wapi napatikana na huduma yangu ni huduma namna gani.
Lakini kwa sasa mtu akihitaji labda ushauri wa imani, ushauri wa ndoa na vitu vinavyohusiana na imani hasa ya Kikristo, anaweza kukupata kwa njia gani? Je, unapatikana mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram au namba yako ya simu ya WhatsApp, wanaweza kuwasiliana nayo kwa njia gani?
Napatikana ukienda, napatikana WhatsApp, napatikana Instagram, napatikana Facebook, na pia na mawasiliano ya kawaida ambayo nayatumia. Kwa mtu yote ambaye anaweza kunitafuta mtandaoni, pia nimeposti mahubiri yangu ndani ya mtandao, mfano kama Facebook, natumia jina langu ni Yosani Niga. Ukiandika hivyo tutaanza kuona baadhi ya mahubiri yangu. Lakini kwa yule ambaye anataka kupata ushauri zaidi anaweza kunitafuta kupitia namba ya simu ni 0694 55 11 84. Narudia tena 0694 55 11 84. Ukitafuta namba hiyo unaweza kunipata na naweza kupeana ushauri na kuzungumza kuhusiana na Kristo.
Naam, ndugu msikilizaji, huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu Yosan Niga, tulikuwa naye leo hapa katika kipindi chetu hiki. Mimi ni Petro Kanoni wa hapa Kanoni The Great Media. Still watching.